Mtazamaji, siku hii ya leo Jumapili tarehe 19, ningependa leo hii niwape takwimu kamili kuhusiana na janga hili la COVID ambalo ama kweli limekuwa changamoto katika ulimwengu mzima. Naam, ifikiapo jana tarehe 17 mwezi wa 7 ama tarehe 18 mwezi wa 7, takwimu za maambukizi kote ulimwenguni zilikuwa milioni 13 watu 835,115. Wale waliokuwa wameaga dunia ifikapo jana ilikuwa watu 590,132. Naam, sasa hivi kwa vile hili janga limekuwa changamoto na tatizo sugu katika dunia hii, lile shirika la afya duniani liko katika harakati mbio mbio za kutafuta chanjo angaa kudhibiti huu ugonjwa ama kudhibiti hii homa ya corona COVID-19. Naam, hebu sasa nikupatie takwimu ifikapo jana tarehe 18 mwezi wa 7 katika taifa letu la Kenya, waliokuwa wameambukizwa, andika mahali, 12,750 hao ni watu, na waliokuwa wameaga dunia takwimu zaonyesha walikuwa 225, ili hali wale waliokuwa wameponea chupuchupu, yaani wale ambao walikuwa wameambukizwa hatimaye wakapona, walikuwa watu 4,430. Tukienda katika viwango vya gatuzi ama kaunti, tuangalie kaunti zile ambazo ziko na maambukizi ambayo ni ya kuhofisha kweli kweli. Zile kaunti ambazo ziko na maambukizi ya juu sana zinaongozwa na kaunti hii yetu hii ambayo naizungumzia sasa hivi, Nairobi County, ambayo iko na maambukizi 7,298, hao ni watu, ikifuatiliwa kwa karibu, ingawaji pale katikati kuna nafasi kubwa ni Mombasa County, gatuzi ya Mombasa ile Ali Hassan Joho ikiwa na maambukizi 1,794, na hali kadhalika Kiambu inako pale nyuma ikiwa na maambukizi 666, hao ni watu, na wanaendelea hivyo. Kajiado inafuata pale 564, Busia iko pale 613, ili hali Machakos ndio inachukua nafasi ya sita ikiwa na maambukizi 437. Ama kweli wa Kenya wenzangu, mmepata kusikia maambukizi yameenda juu sana. Lakini je, mimi wewe kama Mkenya, kulingana na maagizo yanapeanwa na wale maafisa wa afya, kila wakati wanatushauri, waziri mwenyewe hajasazwa nyuma, kila wakati ako mbioni akiwasii na kuwarai wananchi wakae katika nyendo ambazo zitapunguza hili janga la ukimwi. Lakini je, ni wangapi ambao wanazingatia? Katika pitapita zangu mtaani juma iliyopita, katika pitapita zangu matembezi ya hapa na pale mitaa mbalimbali katika jiji letu la Nairobi, nimejionea mengi ambayo ni ya kutamausha. Ama kweli sisi wa Kenya tukiendelea namna hii, bila shaka tutachukua muda kulikomesha hili janga la corona, COVID-19. Tunaambiwa vizuri sana, kabla hujatoka nyumbani uende mahali popote, lazima ukumbuke kujibebea hii barakoa, na si kubeba tu kuweka kwenye mfuko wa koti, la hasha, ujifunike mdomo. Na endapo utaenda mahali kuna watu wengi, bila shaka hakikisha unaenda pale ukiwa na sababu. Kuna watu tu wanapenda tu, wakiona watu wanakusanyika mahali, kusanyika watu, unakuta mtu anajiendea pale. Mimi nauliza, huu kweli ni ungwana? Itakuwaje tena? Inakupatia faida gani bwana? Uende pale utoke pale ukiwa na maambukizi. Jamani, huu ni ungwana wa Kenya? Nauliza, huu ni ungwana? Jambo la pili, tunahakikishiwa ya kwamba tujaribu kutumia vile vivyeuzi ama vitakasa mikono. Kwa mfano, mimi nimejibebea changu hapa. Hiki kitakasa mkono hiki ni cha kubeba tu. Ubebe mfukoni, ukinawa, ukitembea, ukishika sarafu pale, noti, unaweka kwenye mkono na kujipanguza tu. Alafu utakuwa umenaupanguza vizuri katikati ya viganja hivi, na bila shaka utakuwa umewashambulia ama umeshambulia mbali vile vidudu. Tunaambiwa ya kwamba tujaribu kunawa kwa maji ambayo yanatiririka tiriri, maji ambayo yanatiririka tiriri kutoka kwenye mfereji, ili yaweze kusafirisha mbali hivi virusi. Je, ni wangapi ambao wanafanya? Juzi juzi tu kupita pita pale mitaani kama vile nimekuambia hapo mbeleni. Mimi unakuta jamaa anaingia katika hoteli, maji yamewekwa pale nje, Ili ukusudi upate kunawa ndiposa uingie katika hoteli uagize chakula ule. Lakini wengi hawafuatilii. Unatazama hivi unashindwa, hii ni kasumba, hii ni aina gani ambayo iko na Wakenya? Pia tunaambiwa unapochemua hatiu, unapochemua weka mkono pale bwana. Hivi virusi siku hizi virusi vinasambaa kupitia hewa. Inasambaa kupitia hewa. Kwa hivyo weka mkono pale, ufunike unapochemua. Kuchemua ni kupiga chafya. Ili hali unapokohoa jaribu kujifunika mdomo kama muungwana. Na je, mimi nauliza, je, huu ni ungwana? Wale ambao wanapochemua, wale ambao wanapokohoa hawachukui tahadhari yoyote ya kufunika midomo yao. Jambo jingine ambalo kila siku Mutahi Kagwe, mheshimiwa waziri wetu, na pia hawa maafisa wetu wa hadhi ya kina Hamor wanazidi kutuhimiza tujitenge. Zile dalili zinajulikana: kuumwa na viungo, kuchemua, piga chafya, kuumwa na kichwa hapa na pale, pale kwenye koo unasikia ni kama kuna washawasha, ni kama kuna kidonda. Tunaambiwa jitenge. Kitu kidogo tu kama kujitenga, unajiweka pembeni kando, unakaa mbali na watu, na ukiona dalili zinaendelea kuongezeka, kuna zile namba umepewa, ama we mwenyewe ujipeleke. Jameni wa Kenya, kila leo, kila leo, kila uchao tunasikia watu wanaenda Jongomeo, madaktari, watu wa kawaida na wengine ambao hawatangazwi, watu wenye kutajika katika taifa hili letu wameenda Jongomeo, na tunajua na tunawafahamu. Lakini wewe bado unang'ang'ana, unaendelea kula hayo majani pale mkiwa mnatangamana, bado mnasambaza vile vileo vile, Sehemu za burudani zimekuwa hapo ndipo maambukizi yamekuwa mengi sana, foko foko. Jamani, huu ni ungwana kweli? Mpaka serikali, kumbuka siku hizi serikali imesema jukumu, dhima, wajibu ni wako kujilinda wewe na familia yako. Serikali imenawa mikono kama vile inavyonawa, ikasema jukumu ni lako, chukua tahadhari, kaa mbali na watu. Serikali imeweka ilani ya kutotoka usiku kuanzia majira ya saa 3 hadi saa 10 asubuhi, lakini wangapi wanazingatia? Utakuta wengine bado wanatembea, wanazurura kama mbwa koko kutoka mtaa huu kwenda ule, na ili hali serikali imesema wakati kama huo tafadhali tukae nyumbani na mambo yawe mazuri. Kwa hivyo, ewe Wakenya wapenzi watazamaji wa runinga hii ya masomo New Curriculum Syllabus, ningependa kuwasihi ewe Mkenya, Wakenya ambao wanapenda hii nchi yetu ya Kenya, ambayo Mungu ametubariki, ametupatia nchi nzuri sana, ametupatia kiongozi ambaye ako na anapenda wananchi, anahurumia. Uhuru juzi akafungua mipaka kwa sababu ya uhuru wa Kenya. Lakini sasa nyinyi mnapuuza, mnaonyesha dharau kwa hayo yote ambayo alitufanyia. Jamani wa Kenya, jamani wa Kenya, na wasii kabisa, maanake mimi ni Mkenya kindakindaki, na waomba tafadhali wa Kenya tubadilike, tuishi, tubadilike, tuweze kupigilia mbali ili gonjwa hata likubwa la corona COVID, ndiposa watoto wetu waweze kurudi shule, ndiposa kazi zetu ziweze kurudia katika ile ya kawaida. Naam, asante, tuonane juma lijalo. Asante.